Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu. Kwa majina anaitwa Mtumishi Petro Elfas Lembalai. Tuko pamoja tena kwa siku hii ya leo. Nikukaribishe sana siku hii ya leo, tutakuwa na somo zuri sana ambalo Roho Mtakatifu ametupa. Na somo letu lina kichwa kinachosema maombi ya kukusaidia kuvuka kwa ushindi mwaka huu. Maombi ya kukusaidia kuvuka kwa ushindi mwaka huu. Pendwa katika Bwana, tuko katika majira ya mwisho wa mwaka, na majira ya mwisho wa mwaka huwa yana neema yake, lakini pia yana vita yake. Yana neema yake na yana vita yake. Na kitu ambacho Mungu anatamani au kitu ambacho Mungu anakihitaji, Mungu anatamani umalize mwaka huu kwa ushindi mkubwa kabisa, lakini pia Mungu anatamani uvuke mwaka huu kwa utukufu mkubwa kabisa. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba utukufu wa mwisho huwa ni mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Kwa hiyo nina imani ya kwamba utukufu wa mwisho wa kwako katika mwaka huu utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Lakini pia nina imani ya kwamba utamaliza mwaka huu kwa ushindi mkubwa kabisa na utavuka kwa ushindi mkubwa kabisa, kwa sababu kuna vita inaitwa vita ya kuvuka. Na maombi haya ambayo tunaenda kuyaomba leo ni maombi ambayo yatakusaidia kuvuka kwa ushindi ili usije ukazuiliwa na vita kwenye hatua ya kuvuka. Sasa mpendwa katika Bwana, kuna aina kadhaa za maombi ambayo unapaswa kuyaomba katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Natamani nikutajie aina tatu ya maombi ambayo unapaswa kuyaomba katika majira haya ya mwisho wa mwaka ili uweze kumaliza kwa ushindi na kwa utukufu mkubwa. Kumbuka, Mungu anatuita kuomba. Kumbuka, maombi ni silaha ya Mkristo. Kumbuka, maombi ni kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa nikuonyeshe hizo aina tatu za maombi unayopaswa kuyaomba katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Aina ya kwanza ya maombi ni kuomba ulinzi ili usipatwe na mabaya. Kuomba ulinzi ili usipatwe na mabaya. Kuomba ulinzi ili usipatwe na mabaya. Kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tangu sasa na hata milele. Hapa Biblia inazungumzia swala la ulinzi wa kimungu. Ulinzi wa kimungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote. Na kama Biblia inasema ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote, maana yake ni kwamba kuna mabaya, kuna mabaya. Lakini anachokifanya Bwana ni kwamba anakulinda na mabaya yote. Haijalishi ni mabaya aina gani, Bwana anakulinda na mabaya yote. Nami ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu siku hii ya leo, acha Bwana akulinde na mabaya yote. Mabaya ya aina yoyote yasikupate wewe, yasipate kazi yako, yasipate biashara yako, yasipate chochote kilicho chako katika jina la Yesu Kristo. Sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, katika majira haya ya mwisho wa mwaka kuna vita ambayo huwa adui anaiinua, na hiyo vita ambayo huwa adui anainua ni vita ambayo ndani yake inakuwa imebeba mabaya. Vita ambayo ndani yake inakuwa imebeba mabaya. Na ndio maana kuna mabaya mengi huwa yanatokea mwisho wa mwaka. Na ndio maana kuna ajali nyingi huwa zinatokea mwisho wa mwaka. Na ndio maana kuna watu wanakufa wengi sana mwisho wa mwaka. Kuna mafarakano yanatokea mengi sana mwisho wa mwaka, kati ya familia na familia, kati ya ndugu na ndugu, yanatokea mafarakano mwisho wa mwaka. Lakini pia kuna biashara zinaharibika mwisho wa mwaka. Kuna watu wanapoteza nafasi zao kazini katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Kuna watu wanakutana na vitu vya ajabu ajabu. Kuna watu wengine wanazini mwisho wa mwaka ila hawajawahi kuzini. Kuna watu wengine wanakunywa pombe na wanalewa mwisho wa mwaka ila hawajawahi kulewa. Hiyo ni nini? Hiyo ni vita ambayo imebeba mabaya ndani yake. Huwa adui anaachia. Sasa kitakachokusaidia, nisikilize, kitakachokusaidia kushinda vita ya mabaya, vita ambayo ndani yake imebeba mabaya Ambayo adui wanaachia ni kuwa na ulinzi wa kimungu, ni kuingia kwenye maombi maalum na kumwambia Mungu, Mungu naomba unilinde nisipatwe na mabaya, na kumwambia Mungu, Mungu naomba unilinde mabaya ya aina yoyote yasinipate. Na ndio maana Daudi aliingia kwenye maombi ya namna hiyo, akamwambia Mungu, Mungu naomba unilinde nisipatwe na mabaya, na Mungu akamlinda hakupatwa na mabaya. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, Bwana akulinde usipatwe na mabaya, utokapo na uingiapo usipatwe na mabaya katika jina la Yesu. Mabaya waliokusudia maadui zako hayatakupata katika jina la Yesu. Walioenda kwa waganga wakatuma mabaya barabarani, wakatuma mabaya nyumbani kwako, wakatuma mabaya kwenye biashara, wakatuma mabaya mahali popote, mabaya hayatakupata katika jina la Yesu. Ninakuombea kama mpako wa mafuta ya Bwana, mabaya hayatakupata. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Lakini ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, Mungu naomba ulinzi wako, kwa sababu katika majira haya ya mwisho wa mwaka, moja ya kitu ambacho tunakihitaji ni ulinzi, ni ulinzi, ni ulinzi. Na ndio maana nakushauri mpendwa, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, Mungu naomba unilinde katika majira ya mwisho wa mwaka. Mungu naomba unilinde. Mungu naomba linda biashara yangu. Mungu naomba linda watoto wangu. Mungu naomba linda nafasi yangu kazini. Mungu naomba unilinde nitokapo na niingiapo. Kwa kuomba maombi ya namna hiyo, uwe na imani ya kwamba Mungu atakulinda na hautapatwa na mabaya. Tunaingia kwenye aina ya pili ya maombi unaopaswa kuomba katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Aina ya pili ni kuomba uso wa Bwana uwe pamoja nawe. Kuomba uso wa Bwana uwe pamoja nawe. Kuomba uso wa Bwana uwe pamoja nawe. Moja ya kitu ambacho tunahitaji katika majira haya ya mwisho wa mwaka ni uso wa Bwana uwe pamoja nasi. Na uso wa Bwana unapokuwa pamoja nawe, na kuambia mtu wa Mungu, adui hatakuweza, adui hatakuona. Kwa kuwa uso wa Bwana ukienda pamoja nawe, Bwana anakupa raha. Kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Unapoingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, Mungu wangu, ninakuomba katika hichi kipindi kifupi kilichobaki niweze kumaliza mwaka huu, naomba uso wako uende pamoja nami, nao unipe raha. Wakati huo huo, kitu ambacho kinatokea kwa imani kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba wakati huo huo uso wa Mungu unaanza kwenda pamoja nawe kila mahali unapoenda. Ukienda kwenye biashara, uso wa Mungu unaenda pamoja nawe. Ukienda kazini, uso wa Mungu unaenda pamoja nawe. Ukiwa kwenye miradi yako, uso wa Mungu unaenda pamoja nawe. Ukiwa unasafiri kurudi nyumbani au kwenda mahali popote, uso wa Bwana unakuwa pamoja nawe. Na uso wa Bwana ukiwa pamoja nawe, moja ya kitu ambacho Mungu atakiachilia kwa ajili yako, ataachilia raha, ataachilia raha. Raha ni amani, raha inaachilia furaha. Ndio maana Biblia inasema hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Nami nakuombea katika jina la Yesu, majira haya mwisho wa mwaka, uso wa Bwana uende pamoja nawe katika siku chache tulizobakiza, na Bwana akupe raha. Na ingia kwenye maombi, maombi maalum kabisa, mwambie Bwana, naomba uso wako uende pamoja nami. Aina ya tatu ya mwisho, aina ya tatu ni kuomba maombi maalum ya kujitamkia baraka, neema na mafanikio. Kuomba maombi maalum ya kujitamkia baraka, neema na mafanikio. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 mstari 28, Biblia inasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, jinsi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Maana yake nini? Jinsi ulivyonena masikioni mwa Bwana ndivyo atakavyokufanyia katika majira ya mwisho wa mwaka. Unatamani Bwana akufanyie nini? Unatamani Bwana afanye nini kwenye maisha yako? Ingia kwenye maombi, na maombi hayo mwambie Bwana, najitamkia neema, najitamkia baraka, najitamkia kufanikiwa, jitamkie kustawi. Tamka ya kwamba kila nitakapokuwepo nitastawi, kila nitakapokuwepo nimebeba baraka, na kila nitakachogusa kitabarikiwa. Popote nitakaposimama ikawe ni baraka. Jitamkie mafanikio, tamkia biashara yako kufanikiwa, tamkia kazi yako kufanikiwa, tamkia chochote kilicho chako mafanikio, neema na baraka. Basi mpendwa katika Bwana, hiyo ndio aina kuu tatu ya maombi muhimu Unaotakiwa kuomba katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Sasa naomba nikuombee mpendwa katika Bwana, nikuombee na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako e Bwana kwa ajili ya mtazamaji wetu huyu ambaye amenitazama siku ya leo. Baba, naomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili yake. Ututakase na utuoshe kwa damu yako e Bwana. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako e Bwana, nikiomba ulinzi kwa ajili yake e Bwana katika majira haya mwisho wa mwaka. Bwana, ninaomba ukamlinde atokapo na aingiapo. Bwana, ukamlinde na mabaya yote, mabaya kila namna yasije akampata katika jina la Yesu. Natamka ya kwamba asipatwe na mabaya kwa damu ya Yesu. Naharibu mabaya kila namna ambayo adui amekutegea. Naharibu mabaya kila namna ambayo adui ameandaa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninakuomba uso wako uende pamoja naye katika siku hizi tulizobakiza ili kumaliza mwaka huu. Ninaomba uso wako Bwana uende pamoja naye na ukampe raha. Naomba uso wako Bwana uende pamoja naye na ukampe raha. Uende pamoja na huyo hapo ukampe raha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninakimbilia mbele zako, ninatamka kustawi kwa huyu mtazamaji wetu, ninatamka kufanikiwa kwake, ninatamka baraka juu yake, ninatamka neema juu yake, ninatamka mafanikio juu yake. Bwana Yesu, kama ambavyo umesema ya kwamba tunapotamka inatokea na inakuwa, nami Bwana nimetamka baraka ikatokee, nimetamka neema ikatokee, nimetamka kustawi kwake ikatokee, nimetamka kubarikiwa kwake ikatokee, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana.